Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku kupitia vipindi vya Neema na Kweli, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Na ukiamini vizuri maana yake ni kwamba utapata matokeo mazuri. Hivyo basi ili uweze kufikiri vizuri unabudi, ili uweze kutenda vizuri ama kuamini vizuri lazima ufikiri vizuri, na kuamini vizuri inabidi ufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Yesu ni Bwana kwako. Yesu ni Bwana kwako. Na ninachojaribu kukuonyesha katika vipindi viwili vilivyopita, na hichi ni kipindi chetu cha tatu, najaribu kuonyesha kwamba bila wewe kupata uelewa wa Yesu ni nani, sio nyepesi ukamkubali na kumheshimu kama Bwana. Na ndio maana Wakristo wengi baada ya kuzaliwa mara ya pili, Yesu amebakia kuwa Mwokozi, pamoja na kwamba walimkiri kuwa ni Bwana, lakini amebakia kuwa Mwokozi katika maisha yao. Hana sauti tena, hana maelekezo tena. Kitu pekee ambacho wanamheshimu nacho ni kuhakikisha kwamba hawajichafui ili wasije wakaikose mbingu. Lakini kwa habari ya mambo mengine yote ya hapa duniani hawana mpango na huyu Yesu. Kwa hilo ni jambo moja ambalo unatakiwa uweze kulijua. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi kwa njia ya video, lakini kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, ambapo tunatia mafundisho ya kila siku alfajiri. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Usichoke kuhamasisha wengine, lakini usiishie tu kuhamasisha wengine. Fanya na maombi juu yao, macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, waweze kuelewa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Omba Roho Mtakatifu awatembelee na kufungua akili zao waweze kuelewa. Kwa sababu kumbuka Biblia inasema alichokifanya Yesu Kristo ni siri iliyokuwa imefichwa, lakini sasa imefunuliwa kupitia Roho Mtakatifu. Imefunuliwa kwa mitume na manabii kupitia Roho Mtakatifu. Wewe umeweza kuelewa, wenzio bado hawajaelewa. Kwa fanya maombi juu yao ili na wao wakielewa waweze kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na kile ambacho tunakiangalia. Kumbuka tulianza katika kipindi cha kwanza kwa kumwangalia Paulo akiwa ama Sauli wakati huo akiwa anaenda Dameski na ametokewa na Bwana Yesu njiani na akawa ameanguka chini, na kwa maana hiyo akauliza ni nani wewe Bwana? Tuliangalia mambo kadhaa pale, na kitu ambacho nataka ukione kitu kimoja tu. Kumbuka wakati Sauli anavyokwenda Dameski na kutokewa na Bwana Yesu, anatokewa akiwa duniani, sio mbinguni. Na kwa maana hiyo inatupa picha Yesu bado anatenda kazi duniani, bado yupo duniani akifanya kazi yake. Ili ni la muhimu sana tukaweza kulielewa, kwa sababu saa nyingine tuna Yesu ambaye ni wa kwenye makaratasi, tuna Yesu wa kwenye historia, hatuna Yesu aliye halisi, aliye hai kama ambavyo nitakuonyesha. Sasa tukaenda kwenye Luka kipindi kilichopita, nikajaribu kuonyesha kwamba baada ya anguko, baada ya uasi wa Adamu pale bustani ya Eden, katika Mwanzo 3:15 Mungu alisema kwamba mzao wa mwanamke ndiye atakayekuja na kumponda Ibilisi kichwa, na kwa lugha nyingine kuharibu ufalme wa Ibilisi. Na kwa maana hiyo ilitarajiwa siku moja atakuja huyu mzao wa mwanamke ambaye huyu ndiye atakayekomboa ulimwengu mzima, huyu ndiye atakayekuwa mwokozi. Na kwa mantiki hiyo basi tukaenda kwenye Luka 1:30, wakati malaika Gabrieli amemtokea Mariamu. Tusome tena. Anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Jina lake utamwita Yesu. Sasa kumbuka swali ninalokuuliza, Yesu ni Bwana kwako? Yesu ni Bwana kwako? Jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, Atakuwa mkuu, atakuwa mkuu, sio mkubwa, atakuwa mkuu. Anasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa twende taratibu hapa. Kuna mambo kadhaa pia ya kuzungumza hapa, ni vitu vingi tu. Nataka tupate tu uelewa wa ujumla. Labda ili somo ningeliita Yesu wa Nazareti ni nani? Labda ingeweza kaa vizuri, lakini twende na somo kichwa hichi tulichokiita kwa sababu nina kitu ambacho nakilenga. Kwa hiyo tukaona kwamba haya ambayo malaika Gabrieli anamueleza Mariamu ni mambo ambayo yalikuwa unabii umetolewa kwa mfalme Daudi katika Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14. Kwamba unabii aliopewa Daudi aliambiwa kwamba mzao atakayetoka katika viuno vyako, ufalme wake nitaufanya huo ufalme wa milele, kiti chake cha enzi nitakifanya kiwe cha milele, yeye ndiye atakayenijengea nyumba. Alafu akasema kwamba mimi nitakuwa baba kwake na yeye atakuwa mwana kwangu. Na of course akazungumzia habari ya Yesu kufa kwamba akinikosea, akitenda dhambi, basi nitamwadhibu kwa fimbo ya wanadamu. Na anazungumzia kifo cha Yesu pale msalabani. Kifo cha Yesu pale msalabani watu wengi hawajui, sio Mungu aliyemuua Yesu msalabani. Walimuua Yesu msalabani ni binadamu. Amekuja kuwaokoa wa binadamu, amekuja kuwatoa katika utumwa wa shetani. Binadamu hao wakaamua kumuua. Sasa hiyo ni story ya siku nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba Gabriel anachokisema hapa maana yake ni kwamba wakati umetimia sasa. Wakati umetimia wa yale yote aliyosema, yalikuwa yamesemwa huko nyuma kuhusu unabii na utabiri wa ujio wa Kristo Masihi. Na ndio maana Wagalatia 4 wanasema hata wakati ulipotimia, kwa sababu Wagalatia 4:4. Mungu alimtuma mwanae aliyezaliwa na mwanamke, mwanamke aliyekuwa chini ya sheria, ili awakomboe hao wote waliokuwa katika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unabii unakuwa umetimia. Sasa tukienda kwenye mlango wa pili, tukaanza mstari ule wa 10. Anasema malaika amewatokea wachungaji baada ya Yesu kuzaliwa. Anasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Itakayokuwa kwa watu wote. Kwa hiyo anasema habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa hiyo maana yake anasema nini? Sasa anaelezea hapa habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Maana ama kwa sababu leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu nini? Nani? Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa lugha nyingine, huyu Mwokozi lazima awe ni Kristo na Bwana. Bila yeye kuwa Kristo na Bwana hawezi kufanya kazi ya kuokoa watu. Hilo ni muhimu sana ukalishika rafiki. Huyu, kumbuka Daudi anavyopewa unabii kwamba mzao wako kiti chake cha enzi kitakuwa cha milele, ufalme wake utakuwa wa milele, yeye ndiye atakayenijengea nyumba, mimi nitakuwa baba kwake na yeye atakuwa mwana kwangu. Maana yake ni kwamba ulikuwa ndo unabii makususi sasa unaozungumzia ujio wa Masihi, ujio wa mpakwa mafuta wa Bwana. Huyu mpakwa mafuta wa Bwana, huyu Kristo ama Masihi, alikuwa inatarajiwa kwamba atakuwa ni mfalme, atakuwa ni mzao wa Daudi. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mathayo, Marko pamoja na Luka, mara kwa mara utaona watu walipokuwa wakimkimbilia Yesu wanamuita mwana wa Daudi. E mwana wa Daudi uturehemu, e mwana wa Daudi uturehemu, e mwana wa Daudi, e mwana wa Daudi. Kwa lugha nyingine kwa anasema tunajua kwamba na tunaamini kwamba wewe ni Masihi. Na kwa kuwa wewe ni Masihi, basi tunajua kwamba wewe ndiye mkuu kuliko wote. Na kwa kuwa wewe ni mkuu kuliko wote, basi tunajua kwamba wewe ndiye mwenye uwezo wa kutuokoa. Sasa saa nyingine watu wanasema naenda kwa Bwana Yesu aniponye, naamini Yesu anaweza akaniponya, Yesu wangu anaweza akaniponya. Lakini huyu mtu hajui Yesu ni nani. Na usisahau jina la Yesu maana yake ni Yoshua. Kwa Kiebrania maana yake ni Yoshua ama Yeshua. Na sisi ndo tunapata kwa Kiswahili Yoshua. Kwa Kiingereza ni Joshua. Angalia leo hii kuna watumishi wangapi, kila mtumishi mtoto wake anaitwa Joshua. Kuna majoshua kibao. Kwa kama ilivyokuwa wakati ule kipindi cha Bwana Yesu anazaliwa, wazazi na familia, kila mtoto alikuwa anamuita, kila mzazi alikuwa akipata mtoto wa kiume anamuita Joshua.
Karibu wote. Maana yake wakitarajia kwamba labda huyu ndio Masihi, labda huyu ndio Masihi, labda huyu ndio Masihi, labda huyu ndio Masihi. Kwa hiyo hilo jina la Yesu ama la Yehoshua walikuwa wako wa kutosha. In fact hata neno Hosea, Hosea nalo pia maana yake ni Yoshua. Kwa hiyo ni jina ambalo lilikuwa liko, lakini kuna kitu kiko tofauti kuhusu huyu Yesu. Kwa sababu huyu Yesu ndiye Kristo mwenyewe, yaani Masihi. Huyu Yesu ndiye Bwana, ndiye mkuu, na huyu ndiye anayeweza kuwa mwokozi wa ulimwengu. Huyu ndiye anayeweza kuokoa ulimwengu. Sasa angalia kitu hichi, ule mstari wa 10 tena. Anasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana kwa hiyo habari njema ni nini? Habari njema inamuhusu mtu ama mwanadamu, na huyo mwanadamu jina lake ni Yesu wa Nazareth. Kwa nini ni habari njema ujio wa Yesu wa Nazareth? Kwa sababu yeye ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Unaona hiyo kitu rafiki? Kwamba ni habari njema. Kwa hiyo habari njema siku zote haihusu kitu. Habari njema inahusu mtu, na huyo mtu jina lake ni Yesu wa Nazareti. Kwa nini Yesu wa Nazareti ni ujio wake ni habari njema? Ni kwa sababu huyu Yesu wa Nazareti yeye ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Kwa lugha nyingine, habari njema hii inahusu ujio wa mfalme. Na huyu mfalme ambaye ni Kristo, ambaye ni Bwana, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hiyo ndio habari njema ambayo malaika anatuletea. Na anasema hii ni habari njema kwa watu wote, sio baadhi, kwa watu wote, sio kwa Waisraeli tu, kwa watu wote, sio kwa Wayahudi tu, kwa watu wote. Kwa hiyo malaika anasema shangilieni, mfurahie. Ndio maana hata Paulo anasema sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo habari njema siku zote inamuhusu Yesu Kristo. Na bila wewe kusikia habari njema hakuna wokovu. Bila wewe kusikia habari njema hakuna kufunguliwa. Lazima ulijue hilo. Bila wewe kusikia habari njema hakuna kuponywa. Bila wewe kusikia habari njema hakuna kupata ufumbuzi wa changamoto ulizonazo. Kwa nini? Kwa sababu ili utoke kwenye changamoto ulizonazo unahitaji aliye mkuu kuliko wote aweze kukusaidia. Na kumhitaji huyo mkuu lazima uamini. Je, unaamini kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo na Bwana? Maana mpaka hapo utakapokubali kwamba sio tu kwamba huyu ni Kristo Masihi mpaka mafuta wa Bwana, naye ni Bwana, ni mfalme, ni Bwana juu ya yote, ni mkuu kuliko wote, bado tuko sawa. Sasa nataka tupige hatua. Tukaenda tukaangalia hapa Yesu amezaliwa. Kwa hiyo imetangazwa namna hiyo. Watu wamefurahi, malaika anasema furahini. Alafu akaanza kuhubiri, akaanza kuzunguka, akaanza kufanya mambo yake. Sasa hiyo tutapita labda huko mbele, huko mbele. Lakini nataka tuende tena ile siku ya Pentekoste. Kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2, Roho amemwagika, Roho amemwagika. Alafu Petro anaanza kuelezea kwamba huyu Yesu ni nani. Anasema mstari wa 22, anasema enyi waume wa Israeli sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu. Kwa anazungumzia Yesu ni binadamu. Nafahamu ana uungu, usisahau hilo, ni mwana wa Mungu, lakini hapa alikuwa akienenda kama binadamu, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu, kama sio kipindi cha leo, kipindi kinachokuja. Kwa anasema mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Labda nirekebishe kidogo, kuna swala hapa ni kiazi cha moto. Sasa sitaki kupita sana huko. Na wanatheolojia waliobobea wanafahamu nazungumza nini. Katika historia ya kanisa yamekuwa yakitokeza mabishano makali sana. Sio mabishano actually, yamekuwa ukitokea upotoshaji, maana ndio neno maarufu siku hizi Tanzania. Huo ni upotoshaji. Umekuwa ukitokea upotoshaji kwamba kuna wengine wanakuja wanasema wanakazia sana ubinadamu wa Yesu, na kwa maana hiyo wanapuuza uungu wake. Na kuna wengine wamekuja wanakazia sana uungu wake, na kwa maana hiyo wanapuuza ubinadamu wake. Kwa hiyo nachotaka ujue ni kitu hichi. Yesu wa Nazareti ni Mungu kwa 100% na ni binadamu kwa 100%. Alikuwa binadamu lini? Alikuwa binadamu lini? Na alikuwa Mungu lini? Huyu Yesu ni Mungu Kabla ya kuwekwa misingi. Kwa hana mwanzo, hana mwisho. Kama vile ambavyo Mungu Baba, kama vile ambavyo Mungu Roho Mtakatifu hana mwanzo, hana mwisho, basi na yeye ni mwana wa Mungu milele yote. Hana mwanzo, hana mwisho. Huyu neno ambaye alikuja akafanyika mwili, kabla hapo yeye amekuwa ni mwana wa Mungu milele. Ndio maana Mungu naye ni baba milele. Huwezi ukawa baba milele kama huna mtoto ambaye ni wa milele. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa sisi binadamu kuna siku tulikuwaga mabachela, alafu kuna siku ambapo unafika unapata mtoto unakuwa baba. Kwa hiyo huyu ni mwana milele kwa sababu baba yake ni milele. Kwa hiyo Mungu ni baba wa milele kwa kuwa mwanae ni wa milele. Kwa hiyo kipindi fulani ikafika, akaja akaingia kwenye historia ya wanadamu kupitia Mariamu. Mariamu akabeba mimba, ndio siku mwana wa Mungu wa milele alipovaa mwili akazaliwa kama mwanadamu. Na tangu wakati huo huyu Mungu ameungana na huyu mwanadamu, na kuungana huku ni kwa milele. Tangu alipozaliwa basi hakuna siku, haitakaa itokee siku ambapo huu binadamu wake na uungu wake vitatenganishwa. Mungu ameungana na mwanadamu milele. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu. Ni muhimu kalijua hilo rafiki. Na huo ni msingi wa imani yetu ya Kikristo, kwamba huyu Yesu ni Mungu. Ni Mungu 100%, ni binadamu 100%. Isipokuwa katika kutekeleza majukumu yake kama Masihi ilibidi aenende kama binadamu, kana kwamba yeye siye Mungu, pamoja na kwamba ni Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba aliacha kutumia uungu wake akawa anaenenda kama binadamu. Na kwa maneno yeye kama binadamu ilibidi amtegemee Roho Mtakatifu. Ilibidi amtegemee Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine Roho Mtakatifu maana yake Masihi ni nani? Masihi ni mtu ambaye amepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo taifa la Israel walikuwa wanasubiria huyu Masihi aje. Kwa hiyo wakawa wanasubiria. Kwa hiyo hichi kinachozungumza kwenye Matendo ya Mitume 22, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Tukienda kwenye Yohana, tuende kwenye Injili ya Yohana. Yako mambo mengi ya kuhusu. Tupige story kuhusu Yesu. Kwani tuna haraka gani rafiki? Tunapiga story, unamjua Bwana wako hapo, unamuelewa, unamwamini, mambo yanakuwa mazuri. Haleluya. Kwa hiyo tukienda kwenye Yohana mlango wa kwanza, kuna maswali hapa. Tuanze mstari wa 19. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Kwa lugha nyingine, Yohana Mbatizaji amekuja anabatiza watu. Mamia kwa maelfu ya watu yanamfuata mto Yordan kwenda kubatizwa. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini, hawa Wayahudi na Walawi wanaanza kuhisi huyu ndiye yule aliyezungumza kwenye maandiko. Kwa hiyo anamuuliza, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Uwe Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotutuma. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana. Muona ile neno Bwana tena limejirudia. Kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Sasa nifafanue kitu kimoja hapa. Kumbuka hao Mafarisayo na Wayahudi na Waisraeli, kuna watu walikuwa wana tafsiri yao ya kwamba Kristo atakuwaje ilikuwa inapishana pishana, pamoja na kwamba maandiko alikuwa nayo. Kuna wengine walikuwa wanaamini, kwa mfano wale wanaitwa Desert Fathers, wazee wa jangwani ama wababa wa jangwani. Hawa walikuwepo kabla hata Yesu hajaja. Hawa walikuwa wanaamini kwamba Kristo watakuja watatu, mmoja atakuwa ni nabii, mwingine atakuwa ni mfalme, na mwingine atakuwa ni kuhani mkuu. Ndivyo walivyokuwa wanaamini. Haikuwaingia kwenye akili yao kwamba kazi hizi zote, nafasi zote hizi tatu zitakuwa ndani ya mtu mmoja.
Ndio maana hapa anamuuliza kama wewe sio, anasema wakamuuliza, ule mstari wa 25, wakamwambia mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule? Kumbuka kwenye Kumbukumbu la Torati 18 Musa alitoa unabii kwamba anakuja, yuko anakuja nyuma yangu na Bwana ataendelea nabii mwingine kama mimi. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Haya yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordan, alikokuwako Yohana akibatiza. 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, ama huyu ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa kumbuka Kristo maana yake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Na kwa maana walikuwa wanajua kwamba Kristo akija maana yake atakuwa Roho Mtakatifu atakuwa juu yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna nabii, walau nikupe mbili. Twende kwenye Isaya. Kumbuka pia Kristo ni mzao wa Daudi. Kwa hiyo twende kwenye Isaya, na Daudi alikuwa ni mzao wa nani? Wa Yese. Kwa hiyo twende kwenye Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, yani babake na Daudi, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. 2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Naona? Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Kwa hiyo Isaya 11 inatuelezea kwamba huyu Kristo akija, huyu Masihi akija, maana yake kwamba roho wa Bwana atakuwa juu yake. Kwa lugha nyingine umewahi kusikia kitu anasema roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu ndio hii hapo, na roho ya Bwana, alafu na roho ya Bwana ndio ya kwanza, roho ya hekima na ya ufahamu tatu hizo, roho ya mashauri na uweza tano hizo, na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana saba. Lakini pia katika Isaya 61, tena Isaya 61, ziko story nyingi. Actually ningeweza kupita Isaya 42 kwa mfano, ama tuende Isaya 42. Isaya 42, alafu tena Isaya 42 mstari wa kwanza, angalia anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Yeye ndiye atakayewaletea mataifa haki. Ukienda kwenye Isaya 61, mstari ambao Bwana Yesu pia alikuja akaunukuu katika Luka 4:18, anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa yote hii inaonyesha kwamba nini? Kwamba walikuwa wanajua taifa la Israeli, huyu Masihi mpakwa mafuta wa Bwana ambaye ni mzao wa Daudi, ambaye ataketi kwenye kiti cha enzi, kiti chake cha enzi kitakuwa ni cha milele, ambaye huyu atakuwa ufalme wake ni wa milele, huyu ambaye atakuwa ni mkuu kuliko wote, huyu ambaye atajenga nyumba ya Bwana, huyu ambaye ataitwa mwana wa Mungu aliye juu, huyu atakuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yake na kubakia. Na kwa maana walikuwa wanasubiria hilo. Kwa hiyo pale Yordan alipoenda kubatizwa, alafu Roho Mtakatifu akaja juu yake akabakia, Yohana Mzee anasema nimeshuhudia huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Kristo na Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Kwa lugha nyingine, Yesu anaanza kazi yake rasmi, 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 kwa maana ya nini? Ya kuanza kutangaza matarajio ya ujio wa ufalme. Ndio anasema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu haujaanza, haujazinduliwa rasmi hapa duniani. Lakini anaanza maandalizi, kwa anaanza kuzunguka kama Kristo, anaanza kuzunguka kama Bwana, kama mfalme, akihubiri habari njema, akitangaza hey, ule ufalme mliokuwa mnausubiria sasa umefika.
Kwa hiyo haya mambo yote unatakiwa uweze kuyaelewa ili ufikie mahali kwenye moyo wako useme kweli sasa nasadiki na kuamini kwamba huyu Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu. Na ukisema Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu, ujue unamaanisha nini. Sio Bwana tu, Bwana juu ya nini? Bwana kuhusu nini? Maana bila kuelewa ameleta nini na ni Bwana juu ya nini, sio rahisi wewe uanze kumheshimu na kumtii kama Bwana. Na hilo ndilo ambalo linapungua leo hii katika kanisa, na ndio kitu ambacho tunajaribu kukiboresha katika ama kukishughulikia katika fundisho hili. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.